Mheshimiwa Rais, maafa haya yalitokana na maporomoko ya tope zilizozoa mawe, magogo na kusukumwa pamoja na maji ya mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia tarehe 3 Desemba mwaka 2023, na hivyo yalikuwa ni mafuriko yaliyokuwa na mchanganyiko wa vitu vingine vingi ikiwemo mawe, miti na kadha wa kadha. Utafiti wa wenzetu wa madini na hasa taasisi yetu ya GST inatuambia hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano katika mlima Hanang. Kilichotokea ni kitendo cha kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang, mlima wenye miamba dhaifu iliyodhoofika. Miamba hiyo ilinyonya maji ya mvua na kuporomoka na hivyo kutengeneza tope kubwa, na kipande hicho kilichoanguka kilinyonya maji na kusababisha mgandamizo, na sehemu ya mlima ikashindwa kuhimili mgandamizo huo, na hivyo katika kumeguka na kutengeneza tope, tope hilo lilianza kuporomoka kwa kasi na kutengeneza njia kufuata mkondo wa mto Jorodom, na tope hilo lilitemka kwa kasi kubwa na liliweza kuzoa miti, mawe na vitu vingine kama nilivyosema, na kuvamia makazi ya binadamu, mashamba na miundombinu mingine iliyokuwemo pembezoni mwa mto na mapito ya maporomoko hayo chini ya mlima Hanang. Ifahamike kwamba mlima Hanang umeundwa na miamba laini na chembechembe za mchanga unaotokana na volkano. Mheshimiwa Rais, ninaomba nieleze kidogo maeneo yaliyoathirika. Mheshimiwa Rais, maeneo yaliyoathirika ni mji mdogo wa Katesh na kata zake ambazo ni Jorodom na vitongoji vyake vya Udameseki, Gawal na Jorodom Kati, kata ya Ganana na vitongoji vyake vya Ganana A na Ganana B, lakini kata ya Katesh, Katesh A na Kwedagonyi na kata ya Katesh vitongoji vya Katesh Stendi na Katesh B. Aidha, kata ya Gedambi, kijiji cha Gedambi katika vitongoji vya Uhuru na Dumanang pia kumekuwa na uathirikaji.